Ifike muda tukubaliane. Tukubaliane katika misingi ya kulijenga taifa hili. Asitokee kimwamburukutu. Narudia hapo. Asitokee kimwamburukutu akataka kutugawanyisha kwa sera yake na tamaa zake. Sisi kwenye udini hatupo, kwenye ukabila hatupo, kwenye muungano tunadumisha, kwenye kusaidiana ndio kazi ya taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Tunaelekea pwani, tunaenda Kibiti kule, Rufiji, kuna mahitaji, kuna wenzetu walipata mafuriko. Kesho tutakuwa hapo. Niahidi wazee wenzangu, niahidi mama zangu, niahidi dada zangu, niahidi wadogo zangu, taifa hili sio taifa masikini. Ukizaliwa Tanzania wewe tajiri. Ukizaliwa Tanzania wewe una amani. Ukizaliwa Tanzania kuwa na juhudi na maarifa utafanikiwa. Hatuko nyuma sana. Nyie ni mashahidi. Kadri ya siku hadi siku hadi siku hadi siku hadi siku tunazidi kusonga mbele. Tunaona sasa hivi wafanyabiashara wakubwa wanafanya biashara zao. Tunaona sasa hivi nchi inasonga, hamna tena huo umekatika, huo mambo yanaenda. Tunaona sasa hivi mifumo mbalimbali na ukwetu upande wa sanaa. Tupomuona hapa mwenyekiti wetu wa wasanii Tanzania, waigizaji, Bwana Mchoma. Bwana Mchoma bwana, wamerudi bwana toka Korea. Kawaambia wamerudi bwana, na ikiwezekana wataenda tena. Sasa tunashukuru. Kwa hiyo wheelchair hii ya mama ambayo ndugu zetu hapa, can you talk for everything?
Yeah, sure.
You say thank you? Oh yes.
要不要你要说一些什么？
You say thank you. Talk, talk, talk.
Okay. First of all, it is our pleasure and honor to be here.
Come there, come there.
My voice.
No voice, eh? Come, come. Talk, talk. Two, two.
Okay.
No, you introduce yourself and your organization.
Sure. Okay, my name is Dolores. This is our general manager, Mr. Zhang. So we are coming from Guangzhou Taihe Metal Mining Company Limited. As a Chinese foreign company to be in Tanzania, we understand that as a company, we have to shoulder the social responsibilities. Even though we're here, we're not here for a long time, but we wanted to make a meaningful impact on the society. And we feel sorry when we heard Mr. Steve, he told us about some situations about the disabled kids and other local Tanzanians, and we feel sorry.
Yes.
So we wanted to make a contribution to this foundation as well as the general large. We are sure that in the future, as our company progress and develop, we will make more impact and contribution to Tanzania. And we hope this day will happen soon. And with each other, we will build a bright future. Thank you.
Thank you. Mwana ung'eng'e huo. Vitu vinateleza hivyo. Sasa wewe ndo utajua nimekutana nao vipi, nimeongea nao nini. Watu hawaelewagi hivi vitu. Watu hawaelewi hivi vitu. Watu tumedisturb.
Amesema nini?
Kama mlivyomsikia alichokiongea. Sasa mnacheka nini? Kama mlivyomsikia alivyoongea, we say kwamba ndio hivyo hivyo. We say kwamba atakuwa pamoja na sisi for everything. Chochote tunachohitaji wako pamoja na sisi, wataendelea kutusupport Kadri ya siku hadi siku. Pale tunapowahitaji wapo tayari, milango yao iko open. Unajua, leo nataka niwaambie nyinyi waandishi kitu kikubwa sana, kawaambieni. Sio sifa kuzaliwa Tanzania ukakimiliki Kiingereza sana. Hii niko serious sana. Kumiliki Kiingereza sana ni kupoteza mila na desturi zetu. Tunapoteza miko. Kumiliki Kiswahili ni kulinda heshima ya taifa letu. Na ndo maana sasa hivi dunia inakihitaji Kiswahili. Dunia inahitaji Kiswahili. Ukienda China pale kuna darasa kabisa la watu wanataka kusoma Kiswahili. Wakenya wale wanalilia Kiswahili fadhaa. Ukienda Namibia, mimi nimerukaruka kila siku nawaambia mimi naruka sana majuu. Umenielewa bwana? Watu wanalilia kufanya Kiswahili kuwa ndio lugha ya dunia. Wakati wa China wanatafuta nao wakijua Kiswahili, na hata kuna Watanzania wanatamani kukijua kinini? China. Sasa mimi sio kwamba mimi sipendi sana, mimi nikiamua kuongea English hapa hakuna kwenye taifa hili anakijua. Mimi naongea, siongei English, mimi napiga ung'eng'e. Napiga ung'eng'e. Lakini mimi nimezaliwa Tanzania, nataka kulinda kitu kinachoitwa mila na desturi. Kwa hiyo sioni kama kina mantiki sana, lakini kwenye business ndio naongeaga na wenzangu. We can talk English for everything. Kwa hiyo hilo nalo nikataka ndugu zangu wajue, ili kulinda heshima ya nchi yetu, Kiswahili is matter. Na lazima hii tubebe, Swahili is matter. Baada ya kusema hayo ndugu zangu, niwashukuruni sana. Sasa twende katika tukio ambalo tunaenda kulifanya sasa hivi ni kukabidhi wheelchairs. Na wheelchairs ya kwanza ambayo mfumo wake ni hii hapa, ambayo tutaikabidhi, alafu ndugu zangu wale walete zile wheelchairs huku mbele ili waandishi wetu warudi nyuma. Sasa tuwakabidhi watoto wetu wheelchairs. Hizi ni wheelchair ambazo tutawakabidhi watoto wetu leo. Zipo 30 watoto wetu watazipata leo. Sasa zisinani haya ndio huyu nimempa hii. Ewa, ewa. Mama rais wetu, mama mlezi, mama mpenda watoto, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anawaangalia watoto hawa kwa jicho lingine kabisa, maana naye ni mama. Kwa hiyo tumetoa baiskeli hizi za kutosha, na wote wa mama wa humu ndani watapata baiskeli hizi ambao wameleta watoto wao. Hizi ni watoto wa awali 30, inaitwa baiskeli wheelchair ya mama. Wheelchair ya mama inaenda Kibiti kwa ajili ya wenzetu ambao nao wana matatizo kama haya, na kiatu cha mama kwa ajili ya wanafunzi shuleni. Lakini vile vile tutaenda pale Morogoro Kwa Mheshimiwa Shaka napo tunaenda kutoa kile ambacho tumebarikiwa kama taasisi. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunawashukuru wadau, tunawashukuru wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wote, tunawashukuru mawaziri, ma-RC, ma-DC na taasisi mbalimbali. Na niombe nitoe rai, kama unazo wheelchair sisi tunapokea kwa ajili ya kuhakikisha japo tuwafikie kwa 80%. Hili ni jambo la heri, ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu, lakini jambo hili tunataka tuhakikishe tunakusudia, na kukusudia ni kutoa. Kwa hiyo nimshukuru sana wadau mbalimbali ambao wamekusudia kutoa, na nipo hapa nikapata na simu ya ndugu zetu wa Asas, na wamesema wataongeza hizi kumuunga mkono mama. Kwa hiyo hili ni jambo la heri, wamesema wataongeza hizi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Tuwashukuru kampuni ya Asas na wadau wengine, mkiguswa karibuni, tupo tunapokea wheelchair. Sasa hivi tunaanza zoezi la humu humu ndani kuhakikisha tunamkabidhi kila msanii anamkabidhi mtoto wheelchair kama sisi tulivyokabidhi. Asante sana.